Bana, moja kati ya story ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na usiku wa Samia Karamu Awards. Bana, moja kati ya watu ambao walipata nafasi ya kuperform pale ni Said Said ambaye watu wengi wamekuwa wakimwangalia kutokana na ucheshi wake. Sasa bana, Baba Levo leo ameibuka na kuweza kutoka hadharani na kutia neno juu ya ucheshi wa siku ya jana wa Said Said. Sasa Baba Levo bana ameandika na kusema kwamba kinachokuponza Said Said ni hauna adabu. Imekaaje? Sasa bana, kupitia ukurasa wa Instagram wa Baba Levo atasema kwamba lazima ujue unaongea nini mbele ya nani. Rais tuliye naye ni mama mwenye upendo sana, tusiharibu, tunashindwa kufaidi matunda ya upendo wake kwetu. Jana nimeona Saidi anaongea vitu ambavyo watu hawacheki tena, bali wanaogopa. Lakini hakuishia hapo, akasema kwamba alafu akataka kuharibu zaidi kwa kwenda kumpa cheni rais bila kuwa amewasiliana na walinzi wake. Siku nyingine ukitaka kumpa zawadi rais, waambie walinzi wake siku 3 kabla ili wajiandae kwa hilo tukio, usijaribu kusurprise rais. Na akasema kwamba nukuu, kinachokuponza mdogo wangu dharau na una adabu. Sasa utasababisha kialikwa kwenye event kama hizo muanze kukaguliwa vichekesho vyenu kwanza kwa kuchekesha walinzi backstage ili waediti vichekesho vyenu, na hivyo itawanyima uhuru kwa namna moja ama nyingine. Mwisho wa kunukuu. Hayo ndo maneno ambayo Baba Levo bana ameweza kumshauri Said Said pale ambapo anapata nafasi ya kuweza kuperform, kama ambavyo tumeona usiku wa jana alipata nafasi ya kuweza kuperform mbele ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini mwisho wa siku vile vitu ambavyo alikuwa anachekesha watu walikuwa hawacheki bali wanaogopa. Lakini sasa anazungumza kwamba kitu ambacho aliharibu zaidi ni pale ambapo alitaka kushuka kwenye stage na kwenda kumpatia Mama Samia Suluhu Hassan zawadi ya cheni. Mtazamo wako ni upi juu ya hii kauli ya Baba Levo? Unadhani nafasi ambayo alifanya Said Said jana amezingua au Baba Levo amezingua? Lakini kama unatamani kumpa ushauri Said Said, utampa ushauri wa namna gani? Mimi naitwa Docho JR, hii ni Docho TV.